Maana mpaka sasa hivi shirika la ugavi ndio mkana ni Fountain Gate. Lakini mimi kwa sababu mimi niko vizuri, mimi natandika tu. Kwa hiyo Fountain Gate tangia kukutana na klabu ya Yanga FA Machampion wa nchi hajawahi kuchukua pointi tatu kutoka kwa Yanga. Sisi kama Yanga tunaendelea kutamba, na mimi ningeshangaa Fountain Gate atambe kijijini na mjini nako atambe, haiwezekani. Na leo ilikuwa ni siku ya Djigui Diarra. Kwa hiyo tuamue Fountain Gate enda kutambe pande ile Fountain Gate atambe. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ya Yanga mechi ya mtandani, mechi moja tunakutana Dodoma kuja Coastal Union. Sisi kila siku moja ndio kucheza kama fainali. Kwa hiyo unaona mimi nilikuwa ngumu. Kwa sababu wanapenda kuwa hardware, lakini Fountain Gate hajazoea ngumi wenye kikosi bora wanaondoka na pointi tatu mingi. Ndio maana hata jana walivyoondoka kama mitandaoni, wanasema wao na mchezo wao wanakuja kufunga hat-trick. Unakwenda kufunga hat-trick mbele ya Yanga, unakwenda kufunga hat-trick mbele ya Pacome. Nani kakwambia nani ameshachukua pointi tatu muhimu? Huyo mchezaji wao alikuwa anasema anakuja kuchukua pointi tatu kutoka kwangu. Sidhani labda kwa Yanga, labda Yanga nyingine. Leo wanaume mnazidi kutamba tu mjini. Hii ndio Yanga ya sasa. Kwenye kikosi bora na ubora kwa nje. Wenye timu ndogo ndio wanachukuliwa kama mtoto wa moja. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga wanazidi kula lao kwenye kikosi bora, tunaondoka zetu Dodoma tukiwa na pointi zetu muhimu tatu baba. Yule sema master ukisema kwamba Pacome, na ndio maana ukiangalia kwa Fountain Gate, mambo ya kupaka paka bleach haya, unajua unapopaka bleach mguuni imo. Ukiangalia Fountain Gate, wale mchezaji wao kwa nao kapaka bleach ananilinganisha Pacome. Na maajabu yoyote mali tena zunguka tu na kwa uwanjani baba. Unajua unapopaka bleach kichwani hapa ngumi ama kitu, hayo matumizi mabaya ya bleach. Kwa hiyo unaona, na mimi namwambia huyu mchezaji Fountain Gate enda kanyoe hapa duniani, Pacome yuko mmoja tu sasa. Mwambie anaenda kanyoe bleach zile sasa. Pacome ndio unaona ile Pacome, hakuna mtu mwingine. Ndio maana hata kule kwa watoto wa Mode, Mtaro wekaka bleach, yule Zoro wekaka bleach, Mtango wekaka bleach, lakini baada ya kuona mguuni hamna kitu, wote wamenyoa. Kama mtaro kanyoa ndio amebadilisha, ametoa bleach ameweka na nusu kabla yake. Kwa hiyo hata huyu mchezaji wa Fountain Gate mwambie nenda kabadilisha zile nywele, afanye haraka sana. Wewe master tabaki kwa master ndio habari ya mjini kaka. Kwa hiyo mwambie nenda kanyoe zile nywele kaka. Tanzania hii, yani kuanzia mechi za kimataifa huku kwenye ligi kuu tunakwenda na panga. Mimi Tanzania nataka kwa sababu ya uzawa. Yani vinginevyo sasa hivi mimi nitakwenda nikacheza na Manchester Barcelona. Nataka ndio maana ukiona kwa mechi za kimataifa. Mpaka sasa hivi niko nafasi ya pili. Mpaka sasa na pointi zangu nne. Lakini kuna timu mpaka sasa hivi bado tupu, yani haina chochote. Yani ile timu sasa hivi ipo kama shirika la ugavi, inagawa nyumbani inagawa ugenini. Kwa hiyo Tanzania hii hakuna kumlinganisha na Yanga kaka. Nani kama wanajiona yuko bora, mlete mtoto Amuri ni muonyeshe kazi. Kwa watoto wa Amuri sasa wamekuwa kama shirika la ugavi tu kaka. Kumlinganisha na Yanga nani bwana? Wewe ni mtoto wa Mudi, Yanga atambe na mtoto wa Mudi atambe. Mimi ndio habari ya mjini kila sekta. Mwambieni mtoto wa Mudi kama yuko bora tupe mechi hata kirafiki tena mwezi wa tatu kwenye ligi kuu. Mwambieni aje hata sasa hivi. Hata na kitambo tunalo nilimo Benedict Roto Msanda waona vizuri kadi. Wanaambia wananchi wote Tanzania kwamba mjini. Yaani wewe mjini wa kulinganisha Tanzania hii si muone aje Manchester Arsenal. Lakini sio watoto wa Mudi sio hata mimi kama hivi si naoni. Hao wote wanakwenda na kanyaga. Ubingwa tena wa 2025 26 na uona kaka. Yaani hapa anacheleweshwa kula. Ndio maana hata kwenye tuzo wamezitoa kutoka mwezi wa 12 wamepeleka sio mwezi wa ngapi huko. Watu walikuwa wanajua kabisa tuzo zote zimemwagika. Wewe unafikiria zile tuzo ndio unatoa kubeba. Angalia Diarra sasa hivi. Man of the match. Angalia Diarra, mtoto kwa mbali. Leo nani man of the match? Hakuna cha mtoto kwa ngetu huku kwetu tunazoa kila kukicha. Nani mchezaji bora leo? Ametoka Yanga, Yanga kwa Fountain Gate ama mchezaji. Tunakwenda kuchukua man of the match kwenye mchezo. Alafu mchezaji leo nani Fountain Gate? Ah wewe. Sasa sisi wananchi. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunazidi kushangilia la, tunazidi kula good time. Sisi tunataka tunasema kwamba hata kocha mwenyewe siku ya Jumangapi? Siku ya Jumapili anaenda kufa kule Dodoma. Uwanja wake umefungua na kutana Dodoma. Tunaenda tunamkanda baba, tunachukua pointi tatu muhimu. Na tunahakikisha tunakwenda kutangaza ubingwa mapema kuliko msimu yote kaka. Nani kama Yanga kaka anazidi kula good time tu kaka. Tunazidi kujienjoy tu. Mwenye timu bora ndio anachukua pointi tatu. Ila kama na timu mbovu hawezi kuchukua pointi tatu muhimu baba. Mwambie shirika la ugavi leo linaenda kugawa tena kwa nani, kwa siku kwa nani wale? Wale nani wale Mbeya City wanaenda kugawa tena. Maana shirika la ugavi nyumbani linagawa, ugenini linagawa. Kwa hiyo linaenda kugawa tena kwa Mbeya City kule. Na mimi nasema naam, acheni ligi ya mabingwa iendelee, lakini bahati nzuri, bahati mbaya, bahati nzuri, ligi ya mabingwa imesema vinginevyo mtoto wa Mudi mpaka mwezi wa kwanza alikuwa anarudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, alikuwa anapanda bimbinyiko Mbezi pale kaka. Angalau ameshamla kichwa nani kocha wao yule. Kocha sasa mgudu ya mbali amebaki Matola na Matola na aroga yule yule.
Yeye wenzako anaondoka, yeye yumo. Wanaondoka, yeye yumo. Yeye nani? Wamle upana yeye mwenyewe matola vile vile kaka. Yeye wenzako anaondoka, yeye yumo. Yeye ndo analoga yule kaka. Mtoto vile kwa kunguru hata endelee kugombana kaka.